Katika vitu ambavyo unaweza ukavikimbia ni vingi sana katika ulimwengu isipokuwa wakati. Ukifika wakati wa jambo fulani, hakuna namna ambayo unaweza kubadilisha. Jaribu kupitia mifano kadhaa ya watu ambao wametutangulia. Hebu mfikirie Yona. Alipewa wito wa kwenda kuhubiri, akajaribu kukimbia, lakini kwa sababu ulikuwa umefika wakati wa kuhubiri, bado Yona alirudi akaenda kuhubiri. Lakini angalia ujio wa Yesu Kristo. Ulipofika wakati wa Mariamu kujifungua, haijalishi alizunguka kutafuta nyumba na hospitali katika maeneo yote, lakini bado Yesu alifunguliwa, Mariamu alijifungua katika zizi la ng'ombe. Wakati ulipofika haukuchagua mahali, ni wakati ulifika na hakuna namna ya kusogeza muda mbele. Kuna watu wamefanya mambo mabaya katika dunia hii na nyakati fulani wakawa wamekimbia. Fikiria kule Rwanda, kuna watu walifanya mambo mabaya wakakimbia miaka kadhaa 20 huko nje wakakaa, lakini wakati wa haki ulipofika walipatikana, wakakamatwa na wengine wamefungwa mpaka leo. Kuna watu tunakimbizana na wakati katika maisha ya kila siku. Kuna unafika wakati wa kuota mvi, unakimbizana kuziondoa mvi lakini hazitoki, zinazidi kuongezeka. Inafika wakati unasema ngoja niondoe makunyanzi katika mwili wangu, katika uso wangu. Unapambana kila siku, unapaka hiki, unapaka kile, lakini haviondoki kwa sababu wakati umefika. Utashuhudia wakati wa makuzi tukiwa wadogo, unakuwa unaona chunusi, unaziona, unapambana kuziondoa na nini, haziondoki kwa sababu ni wakati wake umefika. Maana yangu ni kwamba saa ambayo Mungu amekusudia ifike kwako kwa ajili ya jambo fulani, haijalishi utaikimbia, ikifika hiyo saa lazima hilo jambo kalitimize. Saa ambayo Mungu amekusudia mtu fulani afanye jambo fulani lionekane kwa watu wengine, haijalishi utamzuia kwa namna fulani. Ni kama kuzuia jua kwa ungo, huwezi ukazuia kwa sababu wakati wake ukifika lazima hilo jambo lifanikiwe. Wako watu wengi katika dunia hii walizuiwa kufikia level zao katika mafanikio, walikutana na changamoto nyingi, wengine walifungwa, wengine walidhulumiwa, wengine waliteswa na kudhaniwa hata wamekufa, lakini saa yao ilipofika walionekana. Kule Mandela amekaa miaka 27, wengine walipoteza matumaini kabisa kwamba haiwezekani mtu akatoka gerezani baada ya miaka 27 akarudi kuongoza nchi, lakini wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Ulipofika wakati wa Mungu, leo anasomeka katika historia ya dunia kama rais wa kwanza mweusi South Africa. Kadhalika katika mambo mengi, katika kile ambacho unakifanya, wakati wake ukifika, Mungu akiruhusu, kitajitokeza. Wakati fulani unahitaji kutumia nguvu sana, unahitaji kuwalaumu watu, unahitaji kugombana na watu. Endelea kufanya kwa kuamini, mshirikishe Mungu. Ukifika wakati sahihi wa hilo jambo litajitokeza. Ukifika wakati sahihi wa kuoa, utaoa. Ukifika wakati sahihi wa kuolewa, utaolewa. Inawezekana unatafuta wachumba huoni, unatafuta mtoto hatokei, lakini itakapofika saa ya Mungu hakuna wa kuzuia. Kumbuka Ibrahimu wakati anatafuta mtoto katika uzee wake, muda ambao mama ameshakoma kupata ujauzito, lakini kwa sababu ulikuwa ni wakati wa Mungu aliweza kupata mtoto, na leo kupitia huyo dunia imebarikiwa. Kwa hivyo Mungu anahesabu tofauti. Hatua za mwanadamu sio hatua za Mungu. Wakati wa mwanadamu sio wakati wa Mungu. Maono ya mwanadamu sio maono ya Mungu. Majibu ya mwanadamu sio majibu ya Mungu. Wakati wa Mungu siku zote ni sahihi. Kuwa mvumilivu, endelea kutumaini, endelea kupambana kwa kile unachokifanya kwa kuamini, kwa sababu ni kitu sahihi. Siku moja majibu yake na matunda yake yataonekana. Endelea kujifunza pamoja nami kupitia mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. TheWorldIsOpenLookClosely.